Kinyando, sasa bila shaka umuulize mhandisi swali la kimichezo, alafu wakati huo tutaungana na Profesa Martin Mhando kwa dakika chache.
Injinia, pamoja na haya ambayo umekuja nayo, lakini wanayanga hivi sasa wanatamani sana kujua ule mpango wa ujenzi wa uwanja pengine umefikia hatua gani mpaka hivi sasa?
Taarifa nzuri sana, swali zuri na taarifa pia itakuwa nzuri. Tumefika kwenye eneo zuri sana. Sisi Yanga tuna mikakati ambayo huwa hairudi nyuma, kama slogan yetu inavyosema, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa nini nasema turudi nyuma? Tunafanya vitu kwa umakini mkubwa na kwa usahihi. Tulichokifanya ni kutangaza tenda, baadaye taasisi mbalimbali zikaomba, baadaye tukakaa tukaipitisha taasisi moja ambayo ilishinda hiyo tenda, taasisi ya GSM Tanzania. Na baada ya hapo tukakaa nao tukawapa hizo taarifa, tukajadili nao, wakaja na mchoro wa kwanza ambao ni kitaalamu wanaita preliminary drawings ambazo zinaonyesha muonekano na nini. Tukaweza kupitia na tukatoa comments zetu. Baada ya kumaliza hapo, wakatakiwa waende sasa wakatengeneze michoro kamili. Mchoro wa kwanza unakuwa ni mchoro wa architecture na mchoro wa pili ni michoro ya structural design. Imeshafanyika yote miwili, na hatua ya tatu ni kufanya bill of quantities, BOQs. BOQs ni tathmini ya gharama ya mradi, imeshakamilika. Hivi tunavyozungumza, jana siku ya Ijumaa walikamilisha michoro yote pamoja na gharama za ujenzi. Kinachofuata baada ya hapo sasa ni sisi kukaa na GSM Tanzania kuona kwa kiasi gani mradi utakuwa una gharama gani upande mmoja, ili tuweze kuingia kwenye makubaliano ya ushirikiano.
Kuna hili sakata la mchezaji wenu.
Kwa hiyo nimalizie hapo. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi tunakwenda kukutana kwa ajili ya kukubaliana partnership kati ya GSM Group na Young Africans specific, hususan katika mradi huu wa uwanja. Kwa hiyo baada ya hapo tukishatangaza michoro iko tayari, atapatikana mkandarasi na ujenzi utaanza.
Kuna hili sakata la mchezaji wetu Mohamed Damaro akihusishwa kwamba kuna changamoto ya usajili, kwa maana mnatajwa kuwa mna wachezaji 13 badala ya 12 kama ilivyokuwa kwenye kanuni za ligi. Ili kwenu msimamo wenu ukoje?
Sisi klabu ya Young Africans inafuata taratibu zote za usajili wa wachezaji na taratibu za mashindano. Mchezaji Mohamed Damaro ni mchezaji wa Singida Big Stars, na mchezaji huyu alipata usajili akiwa kama mchezaji mzawa Januari mwaka 2025, takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa uliopita alikuwa amesajiliwa kama mchezaji wa Kitanzania. Na katika utaratibu wa usajili ni kwamba ukisha msajili mchezaji unapata leseni. Ile leseni inakupa tafsiri ya kwamba mchezaji huyu ni mchezaji wa kigeni na mchezaji huyu ni mchezaji mzawa, kwa maana mchezaji Mtanzania. Kwa hiyo leseni ya Mohamed Damaro inasoma kama mchezaji wa Kitanzania kutoka Januari 2025. Sisi tukimtazama kwenye mifumo ambayo FIFA inaitambua inaitwa TMS, Transfer Matching System, ndio mfumo wa usajili wa wachezaji wote duniani. Mfumo ule unamtambua Mohamed Damaro kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya programu zetu za kitimu na tunasema tunahitaji mchezaji huyu na huyu na huyu, tukiweka maanani ya kwamba wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 12, Mohamed Damaro kwenye mifumo ya usajili anasoma kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo wakati tunamuomba kutoka Singida mwaka mmoja baada ya kupata usajili huo, kwa maana ya Januari 2026, tulimuomba akiwa mchezaji ambaye anasomeka kwenye mfumo kama mchezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama Yanga ukituingiza kwenye hilo sakata utatukosea. Mchezaji huyu alikuwa anatambulika kama Mtanzania mwaka mmoja uliopita. Na zaidi ya hapo, usajili wa msimu uliopita ulimruhusu kucheza nusu ya msimu, kwa maana ya Januari 25 mpaka mwisho wa msimu akiwa kama Mtanzania. Na baada ya hapo usajili mpya wa msimu huu wa 25 26 akapata leseni mpya tena.
inayomtambua kama Mtanzania. Na leseni hiyo sisi Januari wakati tunamuomba kutokea Singida alikuwa anaitumia leseni hiyo inayotolewa na mamlaka husika. Na mamlaka zenyewe ni mamlaka zinazoendesha mpira Tanzania kwa maana TFF. Lakini kabla tunarudi nyuma tunaona akiwa na pasipoti ya Tanzania na tunamuona akiwa ametajwa kwenye press release kutoka uhamiaji, mamlaka inayotoa utaifa wa mtu ikimtambua kama Mtanzania. Sisi huko hatupo.
Nadhani Kinyandu umekata kiu ya nani, maana ndio Uswahili wenyewe.
Sawa sawa. Kabisa.
Basi Kinyandu, tupishe profesa kidogo, Profesa Martin Mhando, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi BAKITA, tulikuwa tumemwalika. Karibu sana profesa. Bila shaka pole kwa mvua.
Asante sana. Shukran, shukran. Tumefika.
Karibu sana kwenye Lulu za Kiswahili. Si tukaona tuanze tuendelee na kipindi wakati wewe ukija.
Asante. Ni vyema.
Karibu sana. Mada kama ambavyo tulizungumza jana wakati tunakualika kwenye kipindi, tunaangalia ubalozi wa Kiswahili, lakini tayari Consolata Mushi, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, amesha tutaarifu rasmi kwamba mhandisi ni balozi wa tatu kati ya wale mabalozi.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiwa mwenyekiti wa baraza, wa bodi ya BAKITA, tuambie kuhusu mikakati yenu ya kukiendeleza Kiswahili.
Kwanza niwashukuru sana na samahani kwa uchelevu. BAKITA kwa muda wa miaka kadhaa sasa hivi imekuwa inaangalia, kazi yake kubwa imekuwa ni kuendeleza na kupanua wigo la Kiswahili hapa duniani, kusema kweli, sio tu Tanzania. Sasa hivi mkakati uliopo ni kujaribu kukibidhaisha Kiswahili.
Sawa sawa.
Umuhimu wa kubidhaisha ni sio kusema kwamba iwe bidhaa kama vile tunaiuza Kiswahili, lakini Kiswahili kiwe kinatoa manufaa kwa wale wanaokitumia.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunaona vijana wengi wanajua namna gani ya kutengeneza maudhui, lakini maudhui ya Kiswahili bado hayajapata soko kusema kweli la kuweza kukamilika ili kufika kule ambako tunafikiria lingeweza kuwafikia wanadunia wote. Sasa nia yetu hasa ni kujaribu kutafuta majukwaa ambayo yatawawezesha watengenezaji wa maudhui kutoka kwenye watengenezaji filamu, watengenezaji vipindi vya tamthilia, wanaotengeneza maudhui ya mitandaoni, wote wawe na sehemu ambayo Kiswahili kinaweza kufikia na kupendwa zaidi na watu wote duniani. Sasa kwa njia hiyo ina maana kwamba lazima tuingie katika mikataba tofauti ya kibiashara, na ndio hapo tunaposema kwamba tunabidhaisha Kiswahili.
Kubidhaisha Kiswahili.
Na umuhimu wa kubidhaisha Kiswahili kusema kweli ni kuwapa watu wote duniani ufahamu wa umuhimu wa utamaduni wa Mwafrika. Kiswahili kinasimamia Uafrika sasa, sio kinasimamia Uswahili peke yake, kinasimamia Uafrika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio lugha pekee ya Kiafrika ambayo tayari imeshapewa nafasi ya kutunukiwa, nafasi ya kuweza kuzungumzwa katika mimbari za kimataifa. Kwa hiyo tunauza Uafrika na kwa njia hiyo tunabidhaisha lugha yetu na kubidhaisha utamaduni wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu.
Sawa. Sawa Profesa, tukizungumza pia Mama Chegani amegusia kidogo kwamba mmeona fursa ya kukipeleka Kiswahili kupitia sekta mbalimbali.
Sawa sawa.
Hata sisi Lulu za Kiswahili hapa kuna nyakati tunafanya kipindi kuhusiana na masuala ya mpaka wahandisi, mara nyingine tunawaita hapa, tunawaita walimu, tunawaita mpaka kuna siku moja tulifanya kipindi na madaktari mpaka watu walishangaa, na madaktari wa tiba vipi? Lakini Kiswahili tuseme ni mtambuka kila sehemu.
Mtambuka sana.
Mmeona nini kwenye sekta ya michezo? Nilimuuliza hili swali, Consolata amelijibu kwa kiasi. Hebu na wewe tuambie, mmeona nini kiasi cha kuona sasa kuna fursa ya kuwashirikisha wanamichezo kukiendeleza?